Shalom, shalom, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye unayenifuatilia katika mitandao ya kijamii, usiache ku like, comment na kumshirikisha jirani yako kwamba sasa hivi tuko hewani. Lakini pia unaweza ukaangalia kikengele pale na ukabonyeza hicho kikengele na ukasubscribe, ili kwamba mahubiri haya uwe wa kwanza kabisa kuyapata pindi tu yanapotoka. Na mimi naamini Mungu, kadri unavyofuatilia, naamini utakuwa unakuwa kiroho kila siku na kuongezeka. Lakini leo nimekuletea ujumbe ambao unasema kwa nini tunanena kwa lugha? Kwa nini? Au sababu 10 kwa nini kila mwamini inapaswa kunena kwa lugha. Sababu 10 kwa nini kila mwamini anatakiwa kunena kwa lugha. Sababu 10 kwa nini kila mwamini anatakiwa kunena kwa lugha. Katika kitabu cha Marko 16:17 Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo. Mkristo tu anapookoka anaanza process ya kuwa na mamlaka kamili ya Kristo, na hayo mamlaka yanampelekea kutoa pepo. Anapotoa pepo tayari ana mamlaka, lakini kutoa pepo tu haitoshi. Anasema tutanena kwa lugha mpya. Kumbe kuna lugha mpya. Kwa hiyo tunaposema kunena kwa lugha ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Lugha zetu hata kwa ujumla, lugha zetu zilizopo hapa duniani ni kwamba ni kwa ajili ya mawasiliano husika kwa muamini, ili kupata mawasiliano yale wanatumia lugha zao. Kuna lugha mbalimbali katika Tanzania, tuna lugha 120 na kuendelea inawezekana, lakini makusudi makubwa ya lugha ni kwa ajili ya kuwasiliana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kunena kwa lugha, tunazungumza habari ya kuzungumza pamoja na Mungu. Ndio maana katika maandiko matakatifu yanasema kuna lugha ya wanadamu, kuna lugha ya malaika na kuna lugha ya Mungu. Kwa hiyo leo nimekuletea lugha ya Mungu ambayo inasema kunena kwa lugha. Kwa hiyo muamini anapookoka, kitendo anapo na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo kwa jina la Yesu. Lakini haitoshi tu kutoa pepo, haitoshi tu kuweka kitu chochote, lakini kinachofuata pale unatakiwa kwamba kutamani kunena kwa lugha, utasema kwa lugha mpya. Sasa zipo sababu 10 ambazo nimekuandalia, fuatana pamoja na mimi. Sababu ya kwanza nasema tunanena, kunena ni ishara ya mwanzo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Unaposema unanena kwa lugha ni ishara ya mwanzo kabisa ya muamini ya kwamba tunasema sasa wewe umejazwa na Roho. Hiyo inakuwa ni ishara ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili, kitabu cha Matendo sura ya pili, sura ya pili mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kumbe tunaposema kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu anakujalia kutamka. Sikiliza, ziko lugha ambazo wanadamu wanafundishwa na kuna zipo lugha ambazo mwanadamu anafahamu automatically. Kwa mfano lugha ya kabila lako, au kuingia shuleni ili ufundishwe lugha, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kihehe, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kisukuma, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kigogo, lakini kuna namna ulivyo adapt ukaanza kusema kwa lugha. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya kunena kwa lugha, maana yake ni kuzungumza na Mungu. Ni Mungu mwenyewe anakujalia kwa kadri ya imani yako ambazo umemwamini Kristo. Kumbe inakuwa sasa inakuwa ni hatua ya awali. Lakini jambo la pili, kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kujenga roho na nafsi.
Tunaposema unanena kwa lugha, unajenga nafsi yako na roho yako. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, mstari wa 4, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali hautubu ulijenga kanisa. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Tunaanza kuona yeye anayenena kwa lugha anajijenga, anajijenga, anajijenga nafsi yake. Kwa sababu gani anajijenga? Ndani ya nafsi kuna vitu vingi. Ndani ya nafsi kuna utashi, ndani ya nafsi kuna akili, ndani ya nafsi kuna nia. Sasa anapokuja Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, anaanza kuijenga ile nafsi. Kama kulikuwa na nia ovu, nia ya mauaji, nia ya pombe, nia ya uzinzi, Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako anakuwa na sababisho la tofauti, analeta matokeo. Unaponena kwa lugha tu namna hii, zile nafsi yako inaanza kufunguliwa, ile nafsi yako inaanza kuleta ukombozi. Kwa sababu gani kunaleta ukombozi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaingilia kati. Inawezekana nia ya nafsi ni kufanya dhambi, inawezekana nia ya nafsi ni kuiba. Unaponena kwa lugha, ile nia yako ya ndani Roho Mtakatifu anaibadilisha. Roho Mtakatifu anaiweka kuwa nia ya kumpenda Kristo. Inakuwa ni nia ya maombi, inakuwa ni nia ya kusoma neno, inakuwa ni nafsi ambayo inatamani vitu vya kimungu kuliko kutamani vitu vya duniani. Ndio maana leo nafsi za watu wengi wanaiba. Kwa hiyo unapookoka, Mungu anabadilisha nafsi yako. Unaponena kwa lugha, unaanza kujijenga nafsi yako, unajijenga nafsi yako, unajijenga nafsi yako, unajijenga. Matokeo yake ndipo tunasababisha tokeo. Kwa hiyo usiponena kwa lugha, maana yake nafsi yako iweze kujijenga. Haleluya. Karabashati. Yeah? Lakini